Msikilizaji na mtazamaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, ni wakati mwingine tena tumekutana kuendelea kujifunza. Naomba tupate nafasi ya kuomba kabla hatujaendelea. Mungu wetu mtakatifu, Bwana muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru umetupatia nafasi tena ya kuja mbele zako kujifunza neno lako. Tunaomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu tunapotafakari kutoka katika neno lako. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina. Nikukaribishe tena katika kipindi cha Taa ya Miguu Yangu kwenye mada tunayoendelea nayo inayohusu nanga ya watu wa Mungu. Na kwa kukumbusha tu ni kwamba nanga ya watu wa Mungu ni ujumbe wa malaika watatu kama ulivyoletwa kwetu kupitia kitabu cha Ufunuo sura ya 14 ukianzia fungu la 6 mpaka lile fungu la 12. Ujumbe huo una vipengele muhimu kiwemo kipengele cha matengenezo ya afya ambavyo tumesha kujifunza, lakini tunaendelea kujifunza juu ya kipengele cha ujumbe wa haki kwa imani ambacho kimebebwa kwenye ujumbe wa malaika watatu na kutajwa kwamba ndicho kiini hasa cha ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa haki kwa imani kama tulivyojifunza somo lililopita, tuliona ya kwamba unatutaka tuliamini neno la Mungu. Neno la Mungu ndicho hasa kitu ambacho kinahubiriwa katika ulimwengu wote, na yeyote anayeliamini neno la Mungu huyo ataokolewa, maana kupitia neno la Mungu watu watamfahamu. Na kipindi kilichopita tulikuwa tunajifunza ya kwamba unaweza ukasema neno kwa imani kwa badala ya haki kwa imani, kwa sababu neno ndiyo haki. Na tulijifunza tukaona ya kwamba haki ni Yesu Kristo na Yesu Kristo ndiye neno. Kwa hiyo unapotolewa wito wa kuliamini neno la Mungu ni ile tafasiri tuliyosoma kwenye kitabu cha Waraka kwa Warumi sura ya 10 ya kwamba kwa kulisikia na kuliamini neno la Mungu watu wataokolewa. Tulipokuwa tunahitimisha kipindi kilichopita, tuliona ya kwamba hili neno la Mungu ni kama chakula ambacho mtu akila kitamjenga kiroho. Na hili neno ndilo linalopaswa kuhubiriwa, sio maneno ya watu. Tukaona hata mlipuko wa mafundisho bandia, manabii na watabiri mbalimbali, lakini sisi tukaagizwa ya kwamba tuendelee kulihubiri neno la Mungu. Neno la Mungu sio kwamba liko mbali sana na mwanadamu. Mungu amelileta kwetu. Utakaposoma kile kitabu cha Waraka wa pili wa Petro sura ya 1 na fungu la 20 na 21, amelileta kupitia manabii, haliko mbali sana. Na hata wakati fulani alipokuwa anazungumza na wana wa Israeli kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 na lile fungu la 11 hadi 14, aliwaambia maneno haya: kwa maana maagizo haya, yani hili neno la Mungu ni waagizayo leo, si mazito mno wala kwako, wala si mbali. Na fungu la 12 anasema si mbali au si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Na fungu la 13 anasema wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari, akatuletee aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako, li na moyo wako upate kulifanya. Kwa hiyo neno la Mungu leo kwetu haliko mbali, limeletwa kwa njia ya manabii na limeandikwa vizuri katika kizazi chetu ndani ya Biblia. Na ni vizuri ndugu msikilizaji na mtazamaji, ni kushauri kwamba inunue Biblia, nunua Biblia yako, lakini uangalie Biblia halisi.
Maana tunaishi kwenye dunia iliyopotoka ambayo hata watu wamejaribu kupindisha neno la Mungu kwa kutoa machapisho bandia badala ya Biblia. Kwa hiyo nunua Biblia yako na uisome. Kadri unavyoisoma Biblia yako ndivyo utakavyozidi kulifahamu neno la Mungu. Na neno la Mungu utakapolifahamu litakusaidia kuishi maisha ya kumcha Mungu. Katika ujumbe wa haki kwa imani tunahitaji kuangalia mifano ya watu wachache ambao wamekuwa warithi wa haki patikanayo kwa imani. Kitabu cha Waibrania sura ya 11 kimejaa watu ambao waliushika na kuishi ujumbe wa haki kwa imani, na Biblia inawataja kama watu waliopata haki kwa imani ipatikanayo, walipata haki kwa ipatikanayo kwa njia ya imani. Na mmojawapo wa watu hao kati ya wengi imeandikwa kwenye kitabu cha waraka kwa Waibrania sura ya 11 lile fungu la 7, anasema, kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari za mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoka, apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa murithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Haki ipatikanayo kwa imani imekuwa ikirithiwa na watu mbalimbali, na mmoja wao ni Nuhu na wengine wanaotajwa kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 11 ambao hata hivyo hawakutajwa wote, na tutawaangalia baadhi yao, na miongoni mwa wale tutakaowaangalia ni pamoja na Habili, mtu wa kwanza kabisa ambaye aliushika na ametajwa kama kuushika ujumbe wa haki kwa imani kama kielelezo cha maisha ya wakati wake. Tunapojifunza ujumbe wa haki kwa imani, huu ni ujumbe ambao Mungu ndiye aliyeuhubiri ujumbe wa haki patikanayo kwa imani kwa wazazi wetu wa kwanza, kwa maana ya Adamu na Hawa. Mara tu walipoanguka katika dhambi, Mungu aliwapa ujumbe wa namna watakavyorudi kupokea haki walioipoteza. Na ujumbe huo uliletwa kwa namna ambayo wazazi wetu walielekezwa vizuri, na ilipaswa waendelee kuwaridhisha watoto wao. Kila mtoto atakayezaliwa katika mfumo wa maisha ya mwanadamu alitakiwa kurithi ujumbe wa haki kwa imani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na lile fungu la 15 ameandika ya kwamba, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Ujumbe ulioko hapo ulikuwa wa mazingira ya pale pale, lakini ni ujumbe uliokwenda vizazi vingi mpaka utimilifu wa wakati. Ulikuwa ni ujumbe unaotangaza kuzaliwa kwa Yesu Kristo kama mkombozi wa wanadamu. Ingawa pale katika bustani mara tu Adam na Hawa walipodanganywa wakaanguka, basi walimkaribia sana shetani akiwa ndani ya nyoka na akawafundisha namna ya kujificha, kiasi kwamba hata Mungu alipokuja katika bustani aliwakuta wamejificha pamoja na shetani, na anapomuuliza Adam kwamba uko wapi, anamkuta shetani amemfundisha namna ya kujificha ajitenge mbele za uso wa Mungu. Na Mungu akaweka uadui kati ya shetani na mwanadamu ili kumtenga, na hapo ndipo mwanadamu akaanza kupokea ujumbe wa haki kwa imani kwa kumwamini Mungu tena. Shetani alimuacha Adamu na Hawa, yani Hawa na Adamu walijitenga na shetani walipoamini ya kwamba Mungu ameweka uadui kati ya shetani na wazazi wetu wa kwanza. Na ukisoma kitabu cha waraka wa Galatia sura ya 4 na lile fungu la 4 hadi la 5, ahadi hii ilikwisha kutimia, maana ilimhusu Yesu. Ahadi hii ilikwisha kutimia, lakini inaendelea kurithiwa vizazi hata vizazi.
Wagalatia sura ya 4 fungu la 4, la 5 na la 7 anasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Kurudi tena kuwa wana wa Mungu, ilimbidi Kristo mwana wa Mungu afe kwa ajili yetu, ili sisi turithi kupitia kwake. Na fungu la 7 anasema, kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, au huu mwana kama huu mwana basi u mrithi kwa Mungu. Ujumbe wetu unatuambia warithi wa haki kwa njia ya imani, kwamba watu wa Mungu wamekuwa wakirithi haki kupitia imani tangu enzi zote, akiwemo wazazi wetu wa kwanza na kuwarithisha watoto wao kuanzia kwa Kaini, kwa Habili na kuendelea. Unaposoma unaona kwamba Kaini na Habili ndio watoto wa kwanza kabisa waliorithishwa ujumbe wa haki kwa imani, na waliuelewa, maana wote walipouelewa walijenga madhabahu, lakini hatimaye Kaini aliukataa ujumbe na Habili akaudumisha mpango wa wokovu wa haki patikanayo kwa imani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na lile fungu la 3 hadi la 5 anasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Wazazi wetu wa awali walifundishwa ya kwamba kabla huu uzao wa mwanamke, yani Yesu Kristo hajazaliwa, basi vielelezo vitakavyokuwa vinafanyika kabla ya uzao wake, inabidi sasa kila mwanadamu aliyetenda dhambi kuwepo mnyama atakayekufa badala yake, na wakafundishwa kutoa kafara ya wanyama kama kielelezo cha Yesu anayekuja wakati utakapofika wakati wake wa kuzaliwa. Adamu na Hawa wakajifunza, wakaelewa na wakawa wanafanya hivyo. Sasa katika harakati za kuwaridhisha watoto wao waliwafundisha vizuri na walielewa vizuri, na wote wakatengeneza madhabahu ya kutolea kafara. Lakini hatimaye Kaini akafika mahali akageuka, akaachana na mpango wa wokovu, akaacha kuamini mpango wa Mungu wa wokovu kupitia kafara zilizomwakilisha Yesu, akaanzisha wazo lake, ndipo akatoa mazao ya ardhi badala ya wanyama. Lakini Kaini na Habili akaleta wanyama wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wa wanyama, akawatoa kafara na Mungu akakubali kafara yake. Hii ni kwa sababu Bwana alitaka kafara na sadaka na Bwana alitaka kafara za zinazotolewa ziwe za wanyama kama viwakilishi vitakavyowakilisha Kristo aliyezaliwa. Sasa kwa nini Bwana alikataa sadaka ya Kaini? Bwana alikataa sadaka au kafara ya Kaini, maana kafara na sadaka ikitolewa bila utaratibu na maelekezo huwa inakataliwa. Na ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 fungu la 22 anasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagwa damu hakuna ondoleo. Yaani baada ya mwanadamu kuanguka dhambini, unajua ndani ya uhai ndimo kulimo, ndani ya damu ndimo kulimo na uhai. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 na lile fungu la 11 anasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa hiyo ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Hii damu ya wanyama iliyokuwa inamwagika ilikuwa inalenga damu ya Kristo atakayeangikwa pale msalabani afe kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu alipoanzisha mpango wa kafara za wanyama alikuwa anamaanisha ya kwamba wote watakaoamini mpango huo wanaelekezwa, ni darasa la kuwaelekeza kuamini kafara ya Yesu Kristo Pale msalabani. Kwa hiyo kitendo cha Kaini kukataa mpango wa wokovu, yeye akaleta mazao na kuyaweka kwenye madhabahu. Hata hivyo, hebu angalia maana ya madhabahu, ni mahala pa kuteketezea sadaka. Sasa na sadaka zinazoteketezwa hapo ni za wanyama, yeye analeta mazao na kuyateketeza hapo. Ni mpango ambao alijibunia mwenyewe. Na vitabu vingine vinasema ya kwamba ni kwa sababu ya kutokuridhika kwake, alifika mahala akawaza kama shetani, akaamua kugeuza mpango wa Mungu, akaendelea kutokumtii Mungu, kitendo ambacho hakikufanywa na wazazi wake baada ya dhambi. Wao walinyenyekea na walitaka na watoto wao wafate mwelekeo huo huo, lakini kitendo cha yeye kubadilisha kilimfanya aingie katika dhambi. Maana kafara ilikuwa inatolewa na damu inamwagika, kwa sababu pasipo kumwagika damu, Torati inasema ya kwamba hakuna ondoleo la dhambi, na uhai wa vitu wa kitu chochote umo kwenye damu. Kwa hiyo damu ilipomwagika ya mnyama ilikuwa badala sasa ya yule mtu ambaye alistahili kufa kwa sababu ya kutenda dhambi. Kitendo hicho kikafanya Kain sadaka yake ikataliwe. Lakini unaposoma kitabu cha Waibrania sura ya 11 fungu la 4, sema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwamba Kaini alipokataa mpango wa wokovu kupitia kafara ambayo Mungu alianzisha kama kiwakilishi cha kafara kuu Yesu Kristo, basi Habili yeye alielewa na katika madhabahu yake alifata mpango wa Mungu wa ukombozi kupitia kafara za wanyama, na kwa sababu hiyo akawa amemtolea Mungu dhabihu iliyo bora, kinyume na dhabihu ile iliyotolewa na Kaini kwa kujivuna na kwa kukataa kuamini kila ambacho neno la Mungu limesema. Mpendwa msikilizaji, kinachohitajika katika maisha ya mwanadamu aliyeanguka katika dhambi ni kuliamini neno la Mungu. Hata kama utaliona ya kwamba linachokisema hakielekei na mawazo yako, lakini kwa sababu Mungu ndiye amesema, unapaswa kumwamini. Unapaswa kuamini neno la Mungu kwa sababu yeye aliyesema ana uzoefu kuliko ulio nao. Mungu anaona mbali kuliko sisi. Na kwa sababu hiyo sadaka ya Habili ilikuwa sadaka iliyo bora. Na inasemwa kwenye hicho kitabu cha Ibrania ya kwamba yeye wakati anatoa hiyo sadaka na Mungu akambariki, ilitokea wa akafa. Atakueleza alivyokufa, lakini kitendo cha kufa kwake hakikuzuia tendo hilo la imani kuendelea kukumbukwa. Kinachokumbukwa hapa au kinachosema vema katika hii sadaka iliyotolewa na Habili sio kifo chake wala sio damu yake iliyomwagika baada ya kuuawa na ndugu yake. Kinachosemwa hapa ni hilo tendo la imani alilolifanya. Kitendo cha sadaka aliyoitoa, hiyo ndiyo inayosemwa kwamba amekufa, lakini angali kinena. Maana inapofuatiliwa habari ya ukombozi kwa imani inakutwa kwa Habili, sio kwa Kaini. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 8 fungu la 4 hadi sura ya 4 fungu la 8 hadi la 10, asema Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Yaani kitendo cha kukataa mpango na ushauri wa neno la Mungu ulifika mahala ukajaza wivu kwa ndugu yake Habili aliyekuwa anaitwa Kaini. Kaini alipoona ndugu yake amekubaliwa na sadaka yake imekubaliwa, basi akamshauri waende uwandani, na huko akamuinukia akamuua. Na fungu la 9 linasema Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Kaini akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Imefika mahala sasa ametawaliwa na dhambi ambayo imempeleka mbali na mapenzi ya Mungu. Lakini fungu la 10 nasema Mungu akasema, Umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia toka ardhini. Unapoacha kufanya mapenzi ya Mungu, utafundishwa na shetani kufanya mapenzi ya shetani. Kaini alipokataa mpango wa wokovu, alijikuta sasa anaangukia kwenye mpango wa shetani wa kuua. Na kitendo hicho cha kumuua ndugu yake kikafanya aingie katika hatia na aingie katika dhambi. Kafara yoyote nje ya utaratibu, badala ya kuleta baraka, huwa inaleta laana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na lile fungu la 11, anasema basi sasa umelaaniwa wewe, yani Kaini, katika ardhi iliyofumbua kinywa chake kuipokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Na fungu la 12 anasema utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kitendo cha mauaji aliyoyafanya kwa ndugu yake kilimletea laana na kilianzishwa na tendo la kutokuamini. Tunapojifunza haki kwa imani, maana yake ni kwamba sisi baada ya anguko la dhambi sasa hatuwezi kupata haki peke yetu. Tunapata haki kwa maelekezo ya neno la Mungu. Sasa Habili kwa kuamini neno la Mungu aliloelekezwa na wazazi wake, Mungu alimbariki. Lakini kitendo cha Kaini kutokuamini kile ambacho Mungu amemwambia kupitia wazazi wake kilifanya alete mabunifu yake, alete mpango wake ambao ulikuwa nje ya mpango wa Mungu, na kitendo hicho kikaendelea kumletea laana. Kwanza akakosa makao maalum duniani na akawa mtu wa kutangatanga. Lakini si hivyo tu, hata ardhi sasa aliyolima akapata mazao yale aliyokwenda kuyatoa kinyume na alivyoelekezwa, basi haikuruhusiwa tena kuendelea kumpatia mazao. Laana ikaja juu yake. Kwa hiyo sadaka yoyote ikitolewa kinyume na utaratibu huwa inakataliwa na badala ya baraka huwa inaleta laana. Hilo ndilo jambo la ajabu, na sio kwa Mungu tu, hata shetani ameigiza hilo. Shetani anapotaka kafara yoyote, maana mpaka leo anataka aabudiwe kupitia wanadamu ambao Mungu aliwaumba na alishawaangusha, lakini Mungu akaleta ukombozi, bado anawashawishi kumwabudu. Mtu yeyote anapokubali kwenda kumsujudia au kumwabudu shetani, akimpatia utaratibu wa kutoa kafara, ni lazima apeleke kafara ile ambayo shetani anataka. Kwa hiyo kafara yoyote ikitolewa nje ya maelekezo ya yule anayetaka hiyo kafara, basi inaleta laana badala ya baraka. Kwa hiyo tuelewe tu kwamba Mungu mpango wake ni wa kumuokoa mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 lile fungu la 12 linaonyesha ya kwamba hakuna mpango mwingine wa wokovu na hakuna njia yoyote ya wokovu isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo. Wokovu wowote wa mwanadamu baada ya kuwa anguko la dhambi limekuja unategemea haki ipatikanayo kupitia kwa Yesu Kristo. Fungu la 12 anasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Sisi tunaokolewa kupitia kwa Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu wanadamu wote wataokolewa. Ndio maana unaposoma kitabu cha waraka kwa Warumi anasema ya kwamba kila atakayeliitia jina lake ataokolewa. Kwa hiyo wokovu wetu uko kwenye kumwamini Yesu Kristo. Wokovu wetu uko kwenye kuliamini neno lake na maelekezo yake. Wokovu wetu uko kwenye kufuata mpango na utaratibu ambao Mungu ameuweka kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Ukisoma historia hiyo ya kitabu cha Mwanzo, maana leo tunaangalia maisha ya Habili kama mrithi wa haki patikanayo kwa imani, utaona ya kwamba aliuawa, Habili aliuawa na ndugu yake Kaini, lakini kifo chake ni kama kifo cha wenye haki wote. Vifo vya wenye haki sio vifo vya milele. Ndio maana unasikia Biblia imesema ya kwamba ajapokufa angali ananena. Ukisoma kitabu cha Wazaburi 116 na lile fungu la 15 anasema ya kwamba ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Mtu yeyote akifa katika Kristo, huyo hajapotea.
Unaweza ukasema mbona sasa Habili alitenda vyema, kwa nini Mungu aliruhusu akafa? Dhambi imeleta maafa na Mungu alisema wanadamu watakufa. Sasa kifo kwa Mungu sio kitu ambacho kinatisha, isipokuwa mtu anayetisha kwa Mungu ni yule anayekufa nje ya kumwamini Mungu. Maana Mungu anasema hafurahii kufa kwake mtu mdhambi kwenye kitabu cha Ezekieli sura ya 3, na ukisoma pia Ezekieli sura ya 18 anaeleza jinsi ambavyo Mungu hafurahii kifo cha mtu mdhambi. Lakini maiti ya mcha Mungu machoni pa Bwana ina thamani. Mtu aliyelala akapumzika akiwa anamwamini Mungu, kwake huyo ina thamani. Kwa hiyo Habili amelala, lakini ni maiti ya thamani, ni mtu anayesubiri wokovu, ni mtu anayepokea urithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na lile fungu la 13 anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafatana nao. Wafu wanaokufa katika Kristo haitishi kama mtu akifa nje ya Kristo. Mtu yeyote anayekufa katika Kristo ana heri, maana hata akifa katika Kristo huyo amepata kupumzika mpaka siku hiyo atakapokuja Yesu, maana ameahidi ya kwamba atakapokuja atawafufua wote. Waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima wataishi milele, na waliotenda mabaya watahukumiwa na kuangamia. Kwa hiyo hakuna kinachotisha kwenye maafa kama mtu akifa bila kumwamini Yesu Kristo ambaye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Mwanadamu yeyote atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa, na mtu yeyote ambaye atakuwa ameachana na mpango wa wokovu kupitia kwa Yesu Kristo hataokolewa, kwa sababu hakuna jina jingine na hakuna njia nyingine ya wokovu nje ya Yesu Kristo. Kwa hiyo urithi wetu wa wokovu, urithi wa haki tunayotamani kuipata ya milele, uko kupitia imani kwa Yesu Kristo. Na ndio maana kwenye kitabu hicho cha Waebrania sura ya 11 fungu la 4 nitalirudia limesema ya kwamba kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Kitendo tu cha kufata utaratibu wa kufata maelekezo ya neno la Mungu kulimpatia Habili haki. Na akashuhudiwa kwamba sadaka zake zimefata mpango. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Maiti ya mcha Mungu haitishi sana. Kinachonena kama nilivyosema sio kifo chake wala ile damu yake iliyomwagika. Kinachonena ni kile alichofanya. Mtu anaweza kufanya jambo kubwa sana. Mfano, tuna marais wetu wengi waliokuwa waasisi kama baba wa taifa wameshalala, lakini yale walioyatenda bado utaona watu wanayarejea. Ni kana kwamba hawasahau aliyoyanena. Kwa hiyo kitendo cha Habili alichokifanya hakisahauliki kwa sababu kilifata mpango wa Mungu na kimefata utaratibu ambao Mungu aliuweka kwa kizazi chake, na mpaka leo unarejewa kama mpango. Dhabihu yake aliitoa ilikuwa dhabihu bora. Kwa hiyo kifo chake sio kitu kinachotisha. Yeye amelala tu akisubiri tumaini la wokovu. Maana ukisoma kitabu kile cha Yohana sura ya 11 na fungu la 25 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yaani mtu yeyote anayemwamini Yesu Kristo. Ninajaribu kuonyesha jinsi ambavyo Habili alipokea haki kwa imani ipatikanayo kwa imani. Ni murithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Ingawa aliuawa na ndugu yake, lakini amelala kwa tumaini. Na watakatifu wengi watalala hata kabla ya kuja kwa Yesu.
Wakati mwingine watu wanafikiri ya kwamba mtu akisha kufa ndio mambo yake yameishia pale, lakini tunaona ya kwamba Yesu atawafufua watu wake, maana anasema yeye ana ufunguo, yeye ndio huo ufufuo. Akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yaani siku anapokuja atamfufua. Ni kama mtu anayeishi, matendo yake yanapokumbukwa kama ya Habili yanaonekana alitenda vyema na kadhalika. Na ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 6 na lile fungu la 40, anasema kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Watakatifu wanaolala kwa matumaini, watakatifu wanaokufa huku wakiwa wamemwamini Mungu, watu waliomwamini Yesu Kristo, watu walioishi wakitumainia neno la Mungu, hata kama watakufa watakuwa wamelala, na siku moja Mungu atawafufua. Yesu atakapokuja anasema ya kwamba nitawafufua siku ya mwisho. Kwa hiyo ingawa kuna upotoshaji mwingi leo juu ya hali ya wafu, lakini ujumbe wa haki kwa imani unatutaka tuamini lisemavyo neno la Mungu juu ya hali ya wafu. Hali ya wafu si kitu cha kutisha sana. Unajua leo kuna propaganda nyingi juu ya hali ya wafu. Kuna wengine wanasema ya kwamba mtu akisha kufa ndio mwisho wa historia yake. Hawezi kuwepo tena na mambo yake yanakomea pale na wala hakuna kitakachotokea. Na mwingine anaweza akatafakari mbali zaidi. Mfano mwingine amewahi kusema ya kwamba kama mtu ameliwa na wanyama porini, simba akala akashiba akatupa hapo, fisi akachukua mfupa akaenda nao sijui wapi, na wengine labda kaenda ziwani akatumbukia humo, papa akachukua akala, sijui samaki gani akala. Sasa mtu kama huyo atakuja kutoka wapi? Ni vile hatuelewi neno la Mungu na uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu ni uwezo mkubwa sana, maana yeye alitamka na vitu vikawa. Yeye anachohitaji kwako ni historia ya maisha ya uwepo wako duniani, kwamba ulipokuwa duniani ulifanya nini, wala hahitaji vitu vingine vingi unavyofikiri. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 37 utakutana na kisa mfano cha jinsi alivyofufua hata mifupa. Mifupa anaongea tu inasogeleana kutoka mbali na kuja kusogeleana. Hatuna muda wa kusoma sana kitabu hicho, unaweza ukakisoma Ezekieli 37. Ni mfano, lakini utakuonyesha juu ya uweza wa Mungu wa uumbaji. Na wengi wamekuwa na dhana ya kwamba mtu akisha kufa basi kama alitenda alikuwa mtu mwema, basi wengine wameaminishwa ya kwamba huyo mtu mara moja anakwenda mbinguni. Hana muda wa kupoteza duniani, anakwenda kuishi mbinguni. Na watu wamefundishwa hivyo. Lakini wengine wamefundishwa ya kwamba mtu akifa kama alikosea anaweza kuombewa msamaha na watu wanaoishi na akasamehewa. Na wengine wamekwenda mbali zaidi na kusema ya kwamba kuna mahali fulani wanapokwenda kutakaswa. Kama alitenda dhambi, kama sio nyingi sana, basi kuna mahali fulani anapelekwa, anatakaswa, na baadaye akisha kustahili anaweza kwenda mbinguni. Hizo zote ni dhana, hizo ni dhana za wanadamu juu ya hali ya wafu. Lakini kwa Mungu kifo sio kitu cha kutisha baada ya Yesu kufa pale msalabani kwa ajili ya mwanadamu. Maisha aliyoyaishi Yesu, kifo chake pale msalabani na ufufuo uliofanyika unadhihirisha ya kwamba yeyote anayemwamini ataishi kama Yesu anavyoishi mpaka leo. Tunasubiri kuja kwake. Anaishi, ni mtu aliyewahi kuja. Historia hapa duniani inaonyesha amewahi kuja akafa na wakamuzika, akafufuka na leo yuko mbinguni. Hivyo hivyo na watu wote wanaomwamini wajapokufa, siku atakapokuja atawafufua na kuishi nao mbinguni. Kwa hiyo kifo, pamoja na dhana zilizopo leo nyingi, kifo ni halisi.
Maana imefika mahala wengine wanafikiri watu hawafi, wanabadilisha tu mazingira. Akihama kutoka duniani kuna mahala fulani anakwenda kuishi. Wengine wamesema kama ni mdhambi anaweza kwenda jehanamu na huko akateseka akawa anaungua milele zote. Hayo ni mafundisho ya watu na ni dhana za watu, hazina msingi wowote. Habili aliyelala kaburini baada ya kuuawa na ndugu yake Kaini yuko kaburini hata leo na hayuko kokote zaidi ya kuwa kaburini. Maana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ambapo ndipo tunaona wazo la kwanza la mauti kutokea kwa sababu ya uasi. Fungu la 16 na 17 anasema ya kwamba Bwana Mungu akamwagiza huyu mtu akisema, matunda ya kila mtu wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Mungu alisema ya kwamba mwanadamu atakufa hakika ikiwa ataasi utaratibu na mpango wa Mungu aliouweka tangu awali. Kama unavyojua, Mungu alipomuumba mwanadamu alimuweka kwenye bustani ya Eden, na Mungu akaweka mti mmoja wa kupima utii wa huyu mwanadamu kama atamtii kama muumbaji wake. Sasa kitendo cha kuasi na kutumia vibaya matunda aliyoyakatazwa kutokuyatumia ulifanya afe, na Mungu ndivyo alivyosema ya kwamba hakika utakufa. Lakini ukisoma sura ya 3 ya kitabu hicho hicho cha Mwanzo, sura ya 3 na lile fungu la 4, shetani kupitia nyoka. Maana shetani hakuja moja kwa moja kama shetani, alikuja akiwa ndani ya nyoka. Na shetani uwezo huwa nao, anaweza kuingia hata kwa wanadamu, anaweza kuingia kwa kitu chochote, anao huo uwezo, hakunyang'anywa. Sasa akiwa ndani ya nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Na neno hilo linapingana kabisa na neno la Mungu linalosema ya kwamba hakika mtakufa. Sasa Mungu anaposema ya kwamba hakika mtakufa na shetani anasema ya kwamba hakika hamtakufa, maana yake ni kwamba upinzani huo ni lazima awepo atakayekuwa anasema ukweli. Lakini ukweli ni kwamba mpaka leo tunashuhudia wanadamu wenzetu wakifa kwa kile Mungu alichokisema. Mungu atukuzwe tu kwamba kifo cha leo sio kifo cha milele kama ilivyokusudiwa na dhambi. Kifo cha leo ni kifo anacholala mtu akisubiri ujio wa Yesu mara ya pili. Lakini kifo kile cha milele, Yesu alikufa pale msalabani akakichukua kwa niaba ya mwanadamu. Na shetani anaposema hakika hamtakufa ni muongo, na wewe ni shahidi ya kwamba kuna wengi ndugu zetu wanakufa. Na ukiangalia hata takwimu ya vifo kwenye mitandao hapo, unaweza ukagoogle leo, kuna kila kitu kiko kwenye mtandao utaona. Mimi nilikuwa naona siku moja takwimu ya mwaka 2013 inaonyesha kwamba kila sekunde moja, ikipiga tu sekunde moja hivi, mtu 1.7 wanakufa. Sasa mtu 1.7 kwa mahesabu ya makadirio, ile 0.7 imeshavuka nusu, kwa hiyo watu wawili wanakufa kwa sekunde moja. Unaweza ukaona kitu kama hicho. Watu wanakufa kama udhihirisho wa kile Mungu alichokisema. Watu wanakufa kwa umati, watu wanakufa mmoja mmoja, ndugu zetu wanakufa, mwingine unampeleka hospitalini unarudi amekufa. Hiyo ni kuthibitisha kile alichosema Mungu kwamba hakika mtakufa. Hakika mtakufa. Sasa shetani anaposema hakika hamtakufa, hakomei pale. Ameibua wazo la umizimwi. Ameibua wazo la umizimwi kwamba mtu hata akifa hafi kabisa. Badala yake huwa anakwenda mahala ambapo anaweza kubadilika akawa kitu kingine. Wengine wanadhani akibadilika anaweza kuwa paka, wengine anabadilika na kwenda kuishi maisha mengine, ni mtu yule yule na anaweza kurejea na kuwarudia tena. Na kwa kweli kama kuna kitu ambacho ujumbe wa haki kwa imani unatutaka tuweke imani, ni juu ya maisha baada ya kifo. Watu wamepotoshwa katika hilo. Kaini alikufa. Sasa watu wanatafasiri mbalimbali na wengi na Habili naye alikufa na watu wanatafasiri mbalimbali. Kama kuna kitu kinatatiza watu, kama kuna kitu kinatatiza watu na kuwapeleka mbali kabisa, hata watu wanaoweza kuwa wameelimika kwenye ulimwengu huu, ni hali ya wafu.
Hali ya wafu. Watu wamechanganywa sana na hali ya wafu. Sasa ujumbe wa haki kwa imani unatutaka tuamini ya kwamba Mungu aliposema hakika mtakufa, watu huwa wanakufa. Na shetani anapokuja na hoja ya kwamba hakika hamtakufa ni muongo. Unaweza ukaona jinsi ambavyo uongo wake umeendelea kudumu, lakini hauna manufaa kwa wanadamu. Kila anayekufa shetani anaweza akamdanganya mtu aliyefiwa ya kwamba ameuawa na akampa mbinu nyingi za kutafuta namna ya kumrejesha, lakini kusema kweli hakuna anayerejeshwa. Hakuna anayerejeshwa baada ya kifo. Na ukiona kitu kama hicho, basi ni viini macho au mazingaombwe yanayofanywa na mawakala wa shetani walioko duniani. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na lile fungu la 7, ndipo utaona mwanadamu, maana kuna mkanganyiko katika swala la kifo, na tumeona ya kwamba mtumishi wa Mungu Habili ambaye alikufa baada ya kuuawa na ndugu yake ni miongoni mwa waliokufa kama wanavyokufa leo. Sasa wanatumaini gani? Maana Biblia inasema alitoa dhabihu iliyo bora zaidi. Na watakatifu wanaokufa waheri, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 13 kwamba heri ya wafu wafao katika Bwana, wana heri kuliko wale wasiomwamini Mungu. Wale wasiomwamini Mungu wakifa wanakufa, na sio kwamba wanakwenda mahala fulani aidha kwa sababu hawamwamini Mungu wanakwenda jehanamu. La, wapo wanasubiri siku ya mwisho ambayo hukumu itatolewa kwa watu wote. Maana ukisoma kitabu cha ukitaka kuelewa kifo kinavyotokea, ni vizuri uangalie maisha ya au mtu ni kitu gani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na lile fungu la 7, anasema Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwamba mtu, ukisikia mtu maana yake ni mavumbi ya ardhi aliyoyachukua Mungu akayatengeneza umbo la mwanadamu aliyemtaka. Tena ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la 26 na 27, anasema alipokuwa na wazo la kumuumba mwanadamu alisema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, anajifananisha. Sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, na ni kwa mfano na kwa sura ya Mungu, si kwa rangi wala kwa vimo. Wakati mwingine watu wanauliza maswali, hivi Mungu ni mweupe au ni mweusi? Wengine wanauliza hivi ni mrefu au ni mfupi? Kilichotutengeneza kuwa wafupi, weupe, wekundu na namna gani zote tunazoziona ni dhambi. Lakini sisi ni mfano na sura ya Mungu. Wakati fulani nimewahi kuambia kwamba ukiwakuta tembo au wanyama fulani wako mahala fulani, akichukuliwa hata kama ni mtoto mdogo akawekwa ndani ya tembo 10, ukaulizwa kuna nini pale, utasema kuna tembo 10 na mtu mmoja. Sasa unaweza ukamtafasiri kwamba kuna mtoto, lakini mtoto ni mtu. Na katika tembo hao hao ukimleta mzungu ukamweka humo ambaye ndiye mweupe, utaulizwa kuna nini pale, sema kuna mtu mmoja, kuna tembo 10 na mtu mmoja. Ingawa unaweza ukamfafanua ya kwamba ni mzungu. Na unaweza ukaambiwa kwa hata Mwafrika amewekwa humo kama mimi mweusi kabisa, ukaulizwa pale kuna nini, utasema kuna tembo 10 alafu kuna mtu mmoja, ingawa unaweza ukafafanua kwamba mweusi, mrefu na kadhalika. Huo ufafanuzi sio kinachohitajika sana, ni kwamba yule ni nani, yule ni mtu. Sasa ule utu ndio unaofanana na Mungu. Hatuwezi tukafanana na tembo, hatuwezi tukafanana na mbuzi, hatuwezi tukafanana na kingine chochote. Sisi tuliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Sasa Mungu anasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Ukisikia nafsi hai, maana yake ni mavumbi ya ardhi aliyoyachukua Mungu, Unaongeza na pumzi yake aliyoipuliza ndani ya umbo hilo aliloliumba, akapuliza pumzi ya uhai ndani yake. Sasa ukichukua mavumbi ya ardhi ukaongeza pumzi ya Mungu, ndipo unasema inazalisha nafsi hai, ndipo anatokea mtu. Kwa mujibu wa mafungu hayo ni kwamba mtu ukitaka kujua sasa kinyume chake ni kwamba ukisikia mtu amekufa maana yake ni pale pumzi ya Mungu inapotoka kwenye umbo lile la udongo na udongo unapotengana na pumzi ya Mungu, basi huyo mtu anahesabiwa kwamba amekufa. Na ndiyo maana Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 12 na lile fungu la 7, nasema kwamba nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwamba mtu anapokufa mavumbi yanarudi mahala pake na roho inarudi mahala pake. Roho inamrudia Mungu na mavumbi yanairudia ardhi iliyotwaliwa. Mwanadamu ni udongo ulichukuliwa, ukaumbwa, ukatengenezwa. Na hata wataalamu wa leo wamefikia mwafaka ya kwamba mwili wa mwanadamu una chembechembe nyingi za udongo, kuthibitisha kwamba mwanadamu aliumbwa kwa udongo. Na leo mtu akifa utaona anarudishwa kwenye udongo. Na kama hata kuwa amewekewa miundombinu ya leo iliyofanywa, wengine wanajenga na kuweka vitu vya kuzuia kuoza, lakini akiwekwa kwenye udongo ataoza, na siku kienda baada ya miaka utakutana amekwisha kuwa udongo. Na hata huyo aliyewekwa vizuri bado ni udongo, maana umbo lile lilitokana na udongo. Kwa hiyo mwanadamu anapokufa maana yake ni kwamba pumzi ya Mungu inakuwa imetoka, na hiyo pumzi ya Mungu ndiyo roho ya uhai inayotajwa. Kwa hiyo pumzi ya Mungu inapotoka unabaki udongo, na udongo ule unapaswa unarudi mahala pake, na pumzi ya Mungu inamrudia yeye. Sasa kinachotatiza watu leo ni juu ya roho ama pumzi ya uhai inayomtoka mtu anapokufa ikamrudia Mungu. Ni ipi hiyo pumzi ya uhai hiyo ambayo huwa inamtoka mtu na kumrudia Mungu aliyeitoa, na wakati huo mwili ukirudi kwenye udongo? Hicho ndicho kitu kinachotatiza watu leo, mpaka wamefikia mahala ambapo wamefikiria kwamba mwili na roho ni vitu viwili tofauti ambavyo hivi mtu mwili akisha uacha hapa anaweza kwenda kuishi kwa roho hiyo mahala fulani. Roho na mwili vikiungana ndivyo vinatengeneza mtu. Ikiwa kimojawapo hakitakuwepo, hakuna mtu. Maana Mungu alichukua mavumbi ya ardhi akayaumba mwanadamu, alafu akampulizia puani pumzi ya uhai, ndipo mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo nje ukiona mwili umetengana na roho, huyo sio mtu tena, na hawezi kwenda popote na hajui kitu chochote. Ukisoma kitabu cha Mhubiri sura ya 9, sema wafu hawajui neno lolote. Ukisoma lile fungu la 5 na la 6 kwamba wafu hawajui neno lolote, hawaelewi chochote kinachofanyika chini ya jua. Na ukisoma kitabu cha Isaya 40 fungu la 7 anasema majani yakauka, ua la nyauka, kwa sababu pumzi ya Bwana yapita juu yake, yakini watu hawa ni majani. Kwamba nabii alipokuwa anaonyeshwa vifo vya watu aliwafananisha na majani, kwamba pumzi ya Mungu inapopita juu ya majani, majani yanakauka. Pumzi ya Mungu inayopita juu ya majani inaweza kupita kwa njia ya upepo. Upepo unapopuliza juu ya majani, unaona majani yanakauka, miti inapukutisha majani. Na watu fulani waliwahi kutafiti na kuonea kwamba kitu kinachokausha sana wala sio jua. Jua linaweza kuwa likiwa linawaka sana na mvua inanyesha sana, utaona maji yanaongezeka tu, maji yanaongezeka tu. Hata kama jua linawaka tangu asubuhi mpaka jioni, utaona mvua ikinyesha maji yatazidi kuongezeka, yatazidi kuongezeka. Lakini upepo utakapovuma juu ya maji, upepo utakapovuma juu ya maji, utaona maji hayo yanakauka.
Kwa hiyo kinachokausha majani ni upepo au hewa au Isaya ameiona ndio pumzi ya Mungu inayopita juu ya majani yanakauka. Kwa hiyo mwanadamu anapokuwa amekufa, pumzi ya Mungu inapotoka anabaki udongo, na hii pumzi ya Mungu inayotia uhai ndani si kitu kinachoenda mahala fulani kuishi. Ni pumzi ya Mungu huwezi kuitofautisha na hewa inayovuma juu ya dunia. Maana ukiona leo ukauliza nini kinakausha majani, ni upepo. Na ndio maana hewa huwezi kuitofautisha, huwezi kusema ya kwamba hewa inayotoka kwa mwanadamu ni tofauti na hewa zingine. Maana ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 2 na ile fungu la 22 anasema, mwacheni mwanadamu ambaye pumzi yake ii katika mianzi ya pua yake, maana hudhaniwaje kuwa ni kitu? Unajua, kwenye mianzi ya pua yetu ndipo inapita hewa, na hewa hii tunayovuta, mtu akiamua kuiondoa kwako akaziba tu pua na mdomo, basi ikiondoka umekufa. Kwa hiyo hewa ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hewa hii tunayovuta ya oksijeni aliyoiweka Mungu tunavuta, hiyo ndio pumzi inayotia uhai ndani yetu. Na ukisoma pia kitabu cha Ayubu sura ya 27 na lile fungu la 3 anasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu na roho ya Mungu ii katika pua yangu. Kwa hiyo ukiona mafungu haya hayatofautishi hewa tunayovuta inayopita kwenye mapua yetu na kwenye midomo yetu na ile roho ya uhai aliyoipuliza Mungu ndani ya nafsi na ndani ya mwili wa mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo unaposikia ya kwamba mtu amekufa, maana yake ni kwamba hewa ile imeondoka, au hiyo inayodhaniwa kwamba ni kitu special, yani roho. So wengi wanasema ya kwamba amekata roho. Roho hiyo inayotajwa hapo ni pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu, maana huwezi kutofautisha pumzi ya Mungu na roho ya Mungu. Roho ya uhai ya Mungu ni kitu kile kile. Ndio maana anasema ya kwamba ndio maana Ayubu yeye anasema ya kwamba kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu na roho ya Mungu hii katika pua yangu. Isaya yeye amesema ya kwamba mwacheni mwanadamu ambaye pumzi yake hii katika mianzi ya pua yake. Isaya anataja kama pumzi, lakini Ayubu anataja kama roho. Ni kitu kile kile, huwezi ukitofautisha. Roho na pumzi ni kitu kile kile. Roho na pumzi aliyoiingiza Mungu ndani ya mwanadamu ni kitu kile kile. Kwa sababu hiyo unapoona hewa inapita kwenye mapua yako inakutia uhai ndani yako, hiyo ndiyo roho. Sasa kwa mujibu wa mafungu ya Biblia hapo juu utaona ya kwamba Biblia haitofautishi roho na pumzi, na inaviita vyote kwa jina moja tu, pumzi ya roho ya uhai. Hasa ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 7 fungu la 22, wakati wa Nuhu, anasema ya kwamba kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa, kila kilichokuwako katika nchi kavu kikafa. Kwa hiyo gharika ilipokuja, kila kilichokuwa na pumzi ya uhai, ambayo hiyo ndiyo roho ya uhai, kilikufa kwa sababu maji yalifurika na kila kilichotumbukia humo kikafa. Kwa hiyo mwanadamu anapokosa hewa ya kupumua anakufa. Kwa mfano ukizamishwa ndani ya maji kule hakuna hewa iliyochujwa ambayo iko kama nchi kavu. Ukivuta maji utakufa. Kwa mfano ukikuta hewa iliyochanganywa labda na moshi mwingi, alafu ukakosa oksijeni, utakufa. Ni kwa sababu mwanadamu ambaye anavuta hewa kupitia pua zake, hiyo hewa ikikosa, huyo mtu atakufa. Na hiyo pumzi ndiyo pumzi ya uhai aliyoiweka Mungu ndani ya mwanadamu.
Kwa hiyo unapotafakari juu ya roho, mtu anapokata roho, usidhani ni kitu fulani hivi kiko special kikabebwa kikaenda mahala fulani. Mtu mmoja amewahi kusema ya kwamba hata watafiti wengi wametafuta hicho kitu, wakaweka mpango wa kukiona, hawakukiona, badala yake waliona unyevunyevu tu, kwa sababu ni hewa ya kawaida na ni pumzi ya Mungu, na pumzi ya Mungu iko kwa ajili ya vitu vyake. Pumzi ya Mungu ndio inayowezesha viumbe hai vyote kuishi, kwa maana ya watu, wanyama, mimea, miti. Na pumzi hiyo ikitoka kwa chochote, hivyo vitu au kwa mnyama au kwa mimea au kwa nani, vinaweza kufa. Kwa hiyo pumzi ya Mungu ni mchanganyiko. Yaani Mungu najua yeye ana vitu vingi. Kwa mfano unaweza kuona kwamba mimea inavuta hewa nyingine, carbon monoxide au dioxide ndio mmea unaovuta, lakini mwanadamu anavuta oxygen, na mmea unaishi kama vile mwanadamu anavyoishi. Wanyama wanaishi kama mwanadamu anavyoishi. Kwa hiyo mwanadamu anavuta hewa ya mwanadamu na mnyama wanavuta hewa ya oxygen, lakini mimea inavuta hewa nyingine. Na kuna vitu vingine kama miamba nayo ni ina hewa fulani lazima zipite ndani yake ili miamba hiyo isioze. Na hivyo vyote ni viumbe vya Mungu. Sasa anasema pumzi ya Mungu ipo kwa ajili ya vitu vyote. Mimea Mungu ameweka pumzi yake. Sasa ndani yake mmea unaweza kuvuta kile kinachoweza kuisaidia, lakini wanadamu nao wana ya kwao ya kuvuta, wanyama nao wana ya kwao ya kuvuta. Ni Mungu ambaye ana uwezo mkubwa, pumzi yake ndiyo inayotia uhai duniani. Kwa hiyo pumzi ya Mungu inapotoka ndani ya mtu, huyo mtu anatajwa kwamba amekufa. Maana tunapojifunza kwamba Kaini ni mrithi wa haki patikanayo kwa imani, ukiwa na swali ya kwamba sasa kwa nini alikufa? Kufa sio tatizo mbele za Mungu. Kufa ni kitendo cha kupumzika tu akisubiri wokovu. Kinachohitajika ni mtu kuishi kwa imani. Unajua, kama utakuwa umetafakari kisa cha Habili ni kwamba mtu anapokuwa mwenye haki anaweza akachukia dhambi lakini akapenda mdhambi. Ila mtu akiwa mdhambi anachukia, anaweza akapenda dhambi akachukia mwenye haki. Kama unavyoona Habili anauawa na ndugu yake kwa sababu ya kutenda haki. Mtu anapokuwa amebeba dhambi, mtu anapokuwa ameachana na Mungu, anaweza akapenda dhambi kuliko haki. Lakini mwenye haki huwa anapenda yule mdhambi, anachochukia ni ile dhambi. Na ndiyo kanuni ya Mungu wetu. Mungu anachukia dhambi, hachukii mwanadamu yeyote. Mungu anachukia dhambi, ila wadhambi anawapenda. Sasa kwa sababu hiyo Mungu anapotoa pumzi yake ni kwa ajili ya vitu vyote, hata yule unayeona ni jambazi, ili aende kuiba lazima awe ana hiyo pumzi anaivuta. Mungu akiondoa tu basi hata kuiba kwake hakutafanyika, na hata akiiba, akimaliza kuiba Mungu akachukua pumzi yake, huyo jambazi hicho alichoiba hata kifanyia chochote. Kwa hiyo sisi tunaishi kwa sababu ya upendo wa Mungu, na yeye ndiye anayetuwezesha kuishi, wala sio halisi. Maana shetani ana sura ya kila mtu, anaweza kweli kuja baba yako aliyekufa ukashangaa unamuota na sura ile ile. Huyo sio baba yako, ni shetani aliyejiigiza na kuvaa sura ya baba yako na kadhalika. Lakini uelewe tu kwamba mtu akisha kufa amelala mpaka siku Yesu atakapokuja. Wafu wote wako makaburini. Kwa hiyo mpendwa, katika mada hii ya kujifunza juu ya haki kwa imani, hasa katika mada ya leo inayosema warithi wa haki ipatikanayo kwa imani, tunamuona Habili kama miongoni mwa warithi. Tutawaona baadhi ya warithi mbalimbali waliopata haki kwa ipatikanayo kwa imani. Lakini kwa Habili tunajifunza ya kwamba tunapaswa kufata maelekezo ya Mungu katika ibada. Tufate maelekezo ya Mungu katika ibada. Ibada zote, hata ibada ya matoleo. Unapokwenda kinyume na maelekezo ya Mungu kwenye ibada, hiyo ibada haitakubaliwa. Lakini kitu kingine tulichojifunza hapa ni kwamba mtu akifa sio mwisho.
Mtakatifu anapokufa sio kwamba ndio kifo cha milele. Mtakatifu anapokufa huyo mtu ataishi milele, maana Yesu ameahidi kuja kuwafufua wafu waliotenda mema kwa uzima wa milele na waliotenda mabaya watahukumiwa milele. Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji, nikualike tena katika mwendelezo wa vipindi hivi, lakini kwa sasa tunapokoma nikualike tuombe. Baba mwema mtakatifu ketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia kujifunza neno lako takatifu. Sisi ni miongoni mwa warithi wa haki patikanayo kwa imani. Tunaomba utusaidie kumwamini Yesu Kristo ambaye kwa huyo, kwa jina lake watu wote wataokolewa. Tunajikabidhi kwako, utusaidie na hata propaganda zilizojaa duniani juu ya hali ya wafu. Tunamuona ndugu yetu Habili alikufa na amelala na subiri ujio wako. Lakini propaganda nyingi zilizomo duniani zinapotosha watu na kuwaelekeza vibaya. Tusaidie kurudi kwenye neno lako. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina.